Leo tupo mkoa wa Arusha, tunaendelea na operesheni zetu za kukamata makosa ya usalama barabarani. Tumeshaendelea kukamata makosa mbalimbali yakiwemo makosa ya watu waliobandika namba maarufu kama 3D pamoja na vimulimuli na ving'ola. Kimsingi Arusha wamejitahidi kwa kiasi kikubwa, wamefata sheria, wameondoa wenyewe, wamebaki watu wachache sana ambao tunaendelea kuwasisitiza ili kuepuka usumbufu, basi wahakikishe kwamba hizo namba wanazibandua wenyewe kwa hiari yao na wanahakikisha kwamba ving'ola vyote vinaondolewa kwenye magari hayo yasiyoruhusiwa. Lakini tumeendelea na operation ya kukamata madeni, tumeendelea na operation za mwendokasi na tutaendelea Tanzania nzima. Niwaelekeze tu maratio wote mikoa mingine waendelee kufanya hii kazi kwa nguvu zote. Kitendo cha kubandika namba za 3D ni kinyume cha sheria na ni swala la usalama, ni swala la kisheria. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba wote wanafuata sheria, kanuni za usalama barabarani.
Hiyo operation ya kuondoa plate number hizi za 3D mimi naona ni halali kwa sababu kuna madereva ambao kwa sasa hivi wamesha badala ya kuweka 3D zile namba ambazo zinatakiwa zionekane zisomeke, kuna wengine wanaweka plate number ambazo hazionekani, wengine wanafupisha maandishi zinakuwa ndogo. Kwa mimi nimeona hili zoezi ni sahihi, na kuna wengine pia wanaweza badala ya kuweka plate number ile halali, anaweza akatengeneza kibati alafu akachongesha zile 3D ambazo sio plate number halisi. Kwa hiyo anaweza akatumia tu kwa kuwa ni 3D inaonekana, akatumia tu zile plate number kwa ajili ya kuweka kwenye chombo ambacho hakiko kisheria. Unakuta ni pikipiki labda ya wizi au gari ya wizi. Kwa hiyo mimi.